Wangu, kama kuna uwezekano wa kukemea, sauti yake iwazingire CCM popote walipo, iwatie hofu, kwa sababu CCM wanasababisha nuru ya nchi inapotea. Kwa sababu tumekuja hapa kumwambia baba wa taifa mambo ya kutekwa yalikuwa hayako Tanzania. Leo tunaongea hapa, listi itatolewa hapa, ndugu zangu wajumbe wa baraza la mashauriano. Wako wenzetu hawajui ndugu zao, wako wenzetu kwa sababu ya demokrasia ya vyama vingi ambayo iliruhusiwa na ikawa mradi wa serikali kuwa sehemu ya Jumuiya ya Madola, kuwa sehemu ya jumuiya za kimataifa, kuwa sehemu ya jumuiya za SADC. Serikali ilikubali kwamba itakubali kuwa nchi ya kidemokrasi, a republic country, baada ya kukubali kwenye nyuso za dunia ndani ya nchi sisi ni waasi, sisi Chadema. Ndio sababu jana pale Dar es Salaam Mbagala, taarifa ya mwisho tulionayo, amekufa mwenyekiti mtunza hazina wa baraza la wanawake Mbagala. Jeshi la wananchi, jeshi la wananchi linaenda kuzuia Chadema isitoe hata magari. Jeshi la wananchi, jeshi lile lile ambalo mwaka 2020 na sisi tuna wastaafu wa jeshi hapa ambao wamepigania jeshi. Sisi sijui alikuwa na renki gani kwenye jeshi. Ni nani anayetoa amri kwa jeshi letu kufanya kazi za kisiasa? Ni nani anayesema jeshi letu Chadema ni adui wa jeshi letu? Ni nani ameambia jeshi la wananchi la Tanzania kwamba sisi tuna bunduki tunamiliki? Sisi hatujawahi kumiliki hata wembe kwa ajili ya vita. Vita yetu tunapigana ya akili na hoja, hatuna mizinga ya bunduki. Sisi sio M23, hatuhitaji jeshi la wananchi kuja kutufanyia vita sisi tunapopambana. Hatuhitaji. Wale wengine ambao hawana dini kama mzee wa kimila ambaye alishastaafu dini, yeye hawezi kwenda kabisa. Anakuambia naenda kufuata nini? Tunakwenda kwenye msiba, CCM wanajiona wao, au tunaenda kwenye kusanyiko, wanajiona wao wana standard, sisi ni inferior kwao. Haitatokea kwenye hiki chama cha Chadema. Na anajua message hii inaenda kwenye familia yake. Familia ya baba wa taifa ni sawa sawa na familia ya Mahatma Gandhi. Mimi nimeenda India, nimeenda mpaka kwenye museum ya Mahatma Gandhi. Hakuna zuio lolote la mtu yeyote wa chama chochote ndani ya India kwenda kwa Mahatma Gandhi. Baba wa taifa kwetu sisi Tanzania ni kama familia ya Bob Marley. CCM imeondoa ukweli, CCM inatuingizia hofu kwenye vichwa. Recently, sasa hivi tunavyozungumza, inamuumiza mzee, inamuumiza mzee, ni kwa sababu wameacha misingi aliyoacha baba wa taifa kwenye kitabu chake cha Tuliza. Sasa hivi tunavyoongea, watoto wadogo wenye mmoja wao unaitwa Neto ambao wamesoma kwa gharama za wazee, pengine ni gharama za waandishi wa habari hao, pengine ni gharama za nyie mlioko humu, wengine wanachangiwa ng'ombe kwenda mashule. Watu wote, ndugu zangu, mimi ni mwalimu. Watu wengi tunao opti kwenda kwenye ualimu kwenye nchi hii, hatuopti kwa sababu wachache sana tunapenda ualimu. Wengi sana ulikuwa ukimwona mtu anasoma education ameopti kwa sababu ya umaskini ulioko kwenye familia ya baba yake na mama yake. Anaona challenge number 1, wacha nisome education, nikitoka hapa nitapata ajira, baba aanze kuishi maisha hata ya kupata shilingi 40,000 kwa mwezi kutoka kwangu mimi, nimnunulie baba godoro. Ajira iliyopo ni kila mwaka serikali ina fezi magari. Sasa hivi tunatembea Toyota Land Cruiser version 2025, ndio wanatembea watu, hata wakurugenzi wa halmashauri. Prado version 2025, na maanisha toleo Mzee yule yule ambaye alikuwa anamtumia hata shuleni, wameenda wamejikusanya, wamepima kati ya inachofanya serikali na wanachotafuta wao, wamegundua tunachotafuta ni kidogo kuliko inachofanya serikali. Kutoa mawazo tu. Ametafutwa mwenyekiti wao wa ile network, amekamatwa. Mlisikia? Mlisikia? Mtu akitekwa, aliyemteka ni nani? Aliyemteka ni nani?
Samia.
Hakuna mtu anateka watu, ni Samia Suluhu Hassan mwenyewe. Kwa sababu huwezi kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Ulinzi na nini? Ulinzi na nini?
Na usalama.
Alafu raia hawana usalama, wao wanasema ni amiri jeshi basi. Siwaachie hicho cheo umpe mtu mwingine. Kuwakamata wale watoto hakuondoi ukweli kwamba tatizo la ajira lipo au limeisha.
Hamna.
Baada ya kuwakamata tatizo limeisha. Kuwakamata wale watoto hakuondoi ukweli kwamba mawazo yale ya kudai ajira yataendelea kuishi kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo sisi kama baraza la uongozi mkoa wa Mara tunasisitiza sisi kwenye chama chetu tutaishi uwazi, tutaishi ukweli, na sisi kwa maazimio yetu ambayo baadaye yatatolewa kutoka kwenu wajumbe, tunaamini takwimu halisi za mkoa huu matatizo ni makubwa sana. Wajumbe watazungumza kwa uchache, na baada ya hapo ninawakaribisha kuchangia hoja. Kutokea hapo, na mimi baraza hili nimeiweka wazi, jumbe tutachangia ajenda kadri ambavyo mna mawazo ya kuchangia.